Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bwana, kilichotokea tunasema ni kuita ama tunasema ni kumaliza utata wa masuala ya mali, masuala ya umiliki wa vitu. Ni kuhusiana na mwanamuziki maarufu nchini Tanzania na Afrika nzima na duniani, bwana Diamond Platnumz aka Simba. Bwana, baada ya kutoka kwa habari ya Harmonize kununua mabasi kwa ajili ya kufanya safari za mikoani, baadaye ikaja kwa Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Sasa kilichotokea leo ni kwamba kuhusiana na Diamond Platnumz, yeye alichofanya, ameamua kufanya ni kufuru zaidi ama kumaliza mchezo mzima wa masuala ya manunuzi ya mabasi. Kama unavyoona sasa, kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz yeye ameamua kununua mabasi tunaita mabasi ya ghorofa, yani yana sehemu mbili za kukaa abiria chini na juu. Ni mabasi ambayo yamezoeleka kutumika kule London, Marekani, na nchi nyingine zilizokuwa zimeendelea kama Australia. Unaona, ni mabasi ambayo wamezoea kuyatumia, ambayo yanakuwa ni mabasi ya ghorofa ama kwa jina lake maalum anaita ni double decker bus. Sasa Diamond Platnumz yeye ameamua kununua hizo double decker bus na ameamua kuzileta hapa nchini Tanzania na kwa malengo rasmi ya kuanza nazo ruti zake kwa ajili ya kusafirisha abiria. Pia alizungumzia na kufunguka na kusema ruti hizo zitakuwa ni kwa ajili ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Pia amezungumzia kwamba ubora wa mabasi haya ni standard, ni mabasi ambayo ya kifahari, ni mazuri na bei zake hazitakuwa ghali, zitakuwa nafuu tu kwa wananchi wote wa Tanzania watakuwa na uwezo wa kupanda hizo basi. Sasa kilichotokea ni hicho bwana, na ameamua kuziagiza zenye rangi nyekundu ili kuashiria nembo yake ya Simba, kwa maana yeye ni Simba na ni mwanachama wa Simba pia, wa Simba yes, mwanachama wa Simba pia. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz ameshusha mabasi hayo sasa. Kwa hiyo ameamua kukata ngebe za watu walionunua mabasi kama Harmonize ama na Alikiba. Kwa hiyo hii ni bifu, pengine ameamua kuwajibiza, kuonyesha kwamba yeye mkwanja aliokuwa nao ni mkubwa kuliko wao, ama kuonyesha kuwa wao bado ni watoto kwake. Hii hatujajua Harmonize atajibu nini ama Alikiba naye atajibu nini kuhusiana na hili swala, kwa sababu kwa Diamond Platnumz kuweza kushusha mabasi ambayo ni makubwa na ya kifahari kuliko walionunua Harmonize na Alikiba. Kwa hii ni jeuri fulani hivi ambayo ameamua kuionyesha Simba hapa. Yes, kwa wanamuziki hawa kibongo wenzie. Kiukweli wacha tu ni game itaishia wapi? Hii game itaenda mpaka wapi? Itaishia mpaka wapi? Kwa sababu hii ni kufuru sasa zinazofanyika. Hawa watu wanaonyeshana jeuri ya pesa kiukweli. Na kwa kununua mabasi ya kifahari namna hii ya ghorofa ambayo hatujawahi kuyazoea hapa nchini Tanzania, hatujajua itakuwaje. Kwa kweli kwa Simba kwa staili hii hapa.